Uko vizuri? Mambo safi?
Sawa.
Mmeridhika? Haki imetendeka?
Haki.
Hii ndio serikali ya awamu ya sita.
Nashukuru sana.
Mumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sawa eh? Mumshukuru sana Amesema yeye ni rais wa na kweli anatekeleza rais wa wanyonge.
Mheshimiwa Rais wanyonge, Ni kweli mheshimiwa.
Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kumsaidia, kwa ajili ya kuwasimamia maslahi ya pande zote mbili.
Sasa.
Hatujawapendelea, tumesimamia tu haki yenu, si ndio? Wala hatujamuonea tajiri yenu, naye tumemsimamia ili atimize wajibu wake. Kwa hiyo nimeona nifike kwanza, nimepewa maelezo.
Ndio. Sasa.
Nimeambiwa kwamba yale mmekubaliana nyinyi na tajiri yenu na wawakilishi wetu wa serikali. Nikasema pamoja nimeona kwenye maandishi, bora nifike nithibitishe kutoka kwenye kinywa chenu mmekubaliana na mmeridhika kabla sijaruhusu magari yaondoke.
Sisi tumekubaliana kwa pamoja, madereva wote tulikuwa na mgogoro, tumefika mwisho, tumekubaliana na tajiri yetu na mgogoro umekwisha.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza kuyaruhusu yaondoke.
Inaweza kuruhusu.
Niliambiwa kwamba mnalipwa leo, mshalipwa?
Bado malipo hajatoka.
Kwa hiyo tuyaruhusu kabla hamjalipwa au baada ya kulipwa?
Baada ya kulipwa.
Baada ya kulipwa, eh? Sawa. Kuna mwingine ana jambo lolote?
Kushukuru sana kiongozi kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na watu wote tumeona. Mgogoro huu ulidumu kwa muda wa zaidi ya wiki mbili, lakini baada ya kufika mezani kwako ulitoa maelekezo na siku iliyofuata mgogoro huu umekwisha kama hivi mkuu. Tunashukuru sana serikali pamoja kupitia kwako mkuu, kwa sababu vinginevyo ingekuwa ni ngumu. Lakini tunazungumzia kwamba sasa huu unakuwa ni mfano, kwa sababu matajiri hawa au wamiliki hawa au kadhia hii inaendelea mkuu. Hapa Tunduma tuna changamoto nyingi sana ambazo tunashukuru umefika hapa na utaziona na utatusaidia kama hivi. Kwa kweli kwa hili limekwisha na tunasubiri malipo kwa hawa vijana na wakati wote wataanza safari.
Na nimeambiwa kwamba mnaendelea na kazi, si ndio? Na magari mtaendesha wenyewe, si ndio? Hongereni sana kwa kuendelea kuaminiwa. Lakini pia tumshukuru tajiri, si ndio? Yaani hata huyu tajiri yenu alikuwa anafanya haya sio kwa nia mbaya.
Mbaya.
Alikuwa anafanya haya kuokoa gharama. Kwa sababu kwa taarifa nilizokuwa nazo ameshatapeliwa. Si ndio?
Ni kweli mheshimiwa.
Mzigo ametapeliwa. Yaani wametokea matapeli, wamekwenda kwake, wamejitambulisha kama wao ndo wana mzigo, ni Wakongo, kwamba wao ndo wenye mzigo. Wakapatana, kawapa magari. Wakaenda kwa wenye mzigo wa Kongo, wakasema wao ndo wenye magari. Wakavuta hela yote ya usafiri. Baadaye hawakumpa chochote huyu bwana. Anajua hawa ni matajiri. Wamefika hapa ndo anagundua kwamba yule wenye mzigo, waliowaambia wenye mzigo sio wenye mzigo, anawapigia wenye mzigo watu halisi, wanasema sisi tulishalipa hela yote. Kwa namna moja au nyingine amepata hasara mara mbili. Moja, gari hazijafanya kazi zaidi ya miezi mitatu au minne. Na nyinyi wenyewe mmeona, si ndio? Pili, ameingia hasara za kuweka mafuta, kuwapa posho nyinyi, kukaa hapa muda wote hamna atomlipa. Na tatu, anatakiwa tena ajaze mafuta arudishe gari hizi wapi? Tanga. Si ndio? Kwa hiyo hizo ndio sababu zilikuwa zinamsukuma. Lakini pamoja alikuwa na sababu za msingi. Alikuwa anatakiwa akae na nyinyi, mkae kibinadamu, aeleze haya yote kwenu, na nyinyi ni binadamu. Ngambia kwamba bosi, sisi tunataka tuendelee na kazi, umepata hasara, basi tufanye maisha hivi yaende. Mngekubaliana wote msingefika hapa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wote wa vyombo vya moto, hususani wenye malori. Ni kweli wanapata hasara, lakini jua kwamba hivi vyombo vinaendeshwa na binadamu, wana familia, wana maisha. Na mmekaa hapa manake mmetumia nje ya mipango yenu, nje ya mishahara, na mnakuwa mnalinda mzigo huo. Na niwashukuru sana kwa kulinda mzigo wote huu muda mrefu, sababu kulinda huu mzigo wote muda mrefu mmejengea taswira nchi yetu kwamba Watanzania ni waaminifu. Kwa hata mzigo ukirudishwa kule, wale wenye mzigo watakuta kule Tanga, watadaiana vipi upande wa pili? Niwatake nendeni, haya yamepita, nendeni kaendesheni, endeleeni na kazi kwa uadilifu mkubwa, uaminifu mkubwa, na mheshimuni bosi wenu, kwa sababu yeye ndio anawapa ajira, yeye ndio atawalipa na yeye ndio atakuwa naye. Ongezeni nidhamu kwake, ambaye bosi haya aliyopita yamepita. Na hata sisi, hata nyinyi mlikuwa hamna nia mbaya, ila kwa sababu mna madeni ya watu hapa Tunduma mlikopa, Mmelala nyumba za watu, mmekula vyakula vya watu, ilikuwa hamna namna, lazima nini? Lazima mlipe. Na hamwezi kulipa bila kupitia posho ambazo mlizokubaliana. Kwa hiyo nilisema nifike kwanza niwapongeze, lakini pia nichukue nafasi hii kuambia wamiliki wote wa magari ni vizuri wakatii sheria, wakafuata taratibu, si ndio? Kwa hiyo ndio maana umeona kwamba serikali tulimtuma mpaka afisa kazi hapa, na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri anayesimamia masuala ya ajira, dada yangu Jenista Mhagama. Ametupa ushirikiano mkubwa sana na akatuma afisa wake kazi kutoa makao makuu na kutoa maelekezo. Naye aliongezea gari hizi zisitoke mpaka mikataba ya ajira zenu iangaliwe, kuona kama mliajiriwa sawa sawa, kuajiriwa kwamba taratibu zilifuatwa, mikataba yenu iko kisheria, si ndio? Uone kwamba serikali ina jicho na tunafanya kazi kama timu. Naye alikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa pia Waziri Mkuu, kwa sababu yeye ndio ile ofisi ile iko chini yake. Sema lazima wanyonge hawa, yani watetewe kwenye swala lao la ajira, si ndio? Nimeambiwa nao limekaa vizuri, si ndio? Mishahara yetu ile ya nyuma nayo inalipika, si ndio? Mkataba ule uliofanyika Dar es Salaam wa kiujanja ujanja haupo, si ndio? Umechanika. Sasa mtake nini zaidi ya mama? Sikumuombea dua tu jamani.
Ni kweli kabisa.
Si ndio jamani? Ndio. Hili nao. Sababu sisi hawa hatujawapendelea. Tumesimamia tu haki zao na mwafaka upatikane. Wala matajiri hatujamuonea. Ndio maana tumewapa nafasi mkubaliane nyinyi wenyewe. Mmekubaliana, yamekwisha, na nimethibitisha yamekwisha, yamekwisha. Si ndio jamani? Kwa hiyo nasubiri simu yenu tu. Mkishalipwa, mkilipa simu yenu, taambia watu wangu kwamba waruhusu magari yaondoke. Sawa jamani?
Sawa sawa.
Nawatakia kazi njema.
Sawa.
Asanteni sana. Asante sana.
Haya.